Yote haya ni malengo ya kuhakikisha serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaweka kipaumbele kwenye elimu hususan kwa mtoto wa kike, basi jambo hilo lifanikiwe Ilembo. Tumeelewana Mheshimiwa Diwani? Ehe. Kwa hiyo tuko hapa wote kuhakikisha hilo linafanikiwa. Ndio maana ya ujio huu. Tumeelewana? Sasa hamna ambaye yuko tayari, mimi siko tayari kushindwa. Mimi siko tayari kushindwa, naomba tupeane ushirikiano wote unaostahili. Ikibakia kampuni fulani haijafanya, tujue ni kampuni fulani haijafanya, na kwa kuwa sisi ndio wamiliki wa Pareto yetu, tutazungumza nao vizuri. Ilembo oye! Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu, lakini hali hairidhishi. Hivyo sasa tuungane kwa pamoja tukimbize ili gurudumu. Tumeelewana wananchi?
Ndio.
Na mkuu wa mkoa anataka hii shule ikamilike kwa haraka inavyotakikana. Hivyo kazi yangu mimi na nyinyi wengine ni kushirikiana kuona lile lililokubaliwa, lililoanzishwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tunalisimamia na kulifanyia kazi na liwe lifanikiwe kwa wakati. Pili, tutumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nguzo za umeme tumekutana nazo njia nzima. Sasa tunataka nini zaidi? Lakini kama sasa tunatatua umeme, maana yake tutafuata barabara, yatafuata na nini? Maji. Hatuwezi kufanya yote kwa mara moja. Nchi ni kubwa kweli. Ukiniambia nilipotoka nimetumia masaa 2 kufika hapa. Bado ni wilaya hii ya Mbeya. Na bado sijamaliza. Maana yake mahitaji ni mengi kuliko uwezo tulionao. Kwa kila kidogo kinachopatikana kinagusa eneo moja, tunaendelea. Kama sasa tunahakikisha umeme unapatikana kwa wakati, hamna tena kukaa gizani, mambo yaendelee. Ilembo oye! Kwa hiyo hilo liko kwenye hatua nzuri na nyinyi wenyewe mnajionea ni mashahidi. Hii ni kazi ya serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo hayo maeneo mawili yenye changamoto nayo si kwamba tumeyaacha. Hapana, nimejionea, nitakwenda kukaa na wenzangu tuone kipi tunaweza kutatua kwa sasa, maisha yaendelee.
Kwa majina anaitwa Amos Wilson Mwasenga, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mwala. Kwanza napenda kuishukuru sana serikali kwa kutuona sisi wanamwala, kwa sababu naona ujio wa viongozi wakubwa leo kutoka wilayani